Yeah, so kulikuwa na strike ya maworkers wa cemetery, Lang'ata Cemetery to be specific.
Mm.
Na mi unajua lazima nijitetee jo. Mimi kama raia kutoka Western, sisi unajua hii Lang'ata hata tunashindwa kwa nini wanapoteza land. Hizi tunaweza tumia hata kuweka kuku.
Mm.
Like sisi raya zetu mob wagazi kuiburied Nairobi.
Mhm.
So Lang'ata tunaiangaliaga tu. Najua hata nikipata kamjaka kako hapo jo, nashindwa.
Mm. Mm.
Hata niko sure zile nini zinaitwa haina zishadishi cops hapo hazijaidishi any foreskin you get.
Mm.
Unless ni kamtoi fulani, because we don't use it like that.
Yeah.
Najua hatukuagi hiyo area. So yeah, so lakini najua you guys, are you worried
Eh.
Mm?
if there is a strike there? You guys, are you worried?
Si tuko worried kwa sababu wasapre kuna venye kaland kametuishia hizi area za Central. Unapata zile raya mob sana sana zenye zinaishi huku Eastlando ama wapi, ndio jafanikiwa kuwa na space watcher. Kwa unajua ocha kwetu ni karibu.
Yeah.
Unapata raya mob maybe Githunguri, Nyandarua, Murang'a. Unapata pia huko shamba wasee pia wanaenda wanauza ama unazaliwa tu kama una. So Lang'ata ni place inakuanga ni option.
Oh, okay.
So nikisikia hivyo you guy, unajua si pale si kaa ocha. Ti mnatoka na jembe tao mnaenda na spade Lang'ata ati kuna raya ume pana. Tena ile vumbi ya huwaga ni serious. Unajua vumbi ya Lang'ata nilikuwa huko sometimes last year, early last year. Na you guy hiyo vumbi kinini jo uko like
Mm?
Umefanya nitaka kuuliza swali moja.
yes.
Kwani land ya Lang'ata haishagi? 'Cause since nikuwe mtoi,
Mm.
Mm.
watu wamekuwa wakipelekwa Lang'ata. Nikiona hiyo space haikuwagi that big. 'Cause inamaanisha hizi raya zimezikwa since nikuwe mtoi.
Mm.
From the 80s, 90s, 2000s, 2010s.
Mm.
Saizi ko 2020s. Hii land kwa nini haishagi jo?
Haiwezi isha you guy.
Ama kuna raya waga zinafukuliwa zina
Mm. Hakuna ziko.
No z. Yeah.
Kuna place mkizika ni hivyo.
Mm.
Mm.
Unamaanisha?
Mkizika ni hivyo, eh? Si msikujie kaburi jo, mnaambiwa anniversary ni 1 year and then sasa. And then kuna place bado waga zina expire.
Mm.
So as in huku
Ina expire aje?
Sino waga ni lease.
mbele mbele inakuwa very
Nilis.
Yeah, ni tulis.
expensive, eh.
Yeah.
Zile permanent.
Kuna permanent na kuna zile za kuexpire.
But see, after some time, unajua what you do if you want to be buried there, you book early.
Mm.
Na unaulizwa una book for how many people.
Yeah.
Kama najua kuna raya moja imebook, wife yake ako hapo, so yeye ndio the next occupant besides. But tena hiyo umekuwa mkilipia like every year, sijui, I don't know about the renewals.
Oh, mnalipa rent, eh? Haikuwagi free.
Yes, yes.
Mm.
It's easy.
Hata maiti ni expensive.
Yeah, you got.
Okay, tuna need to take it back to zile siku za bungu, you guy.
Yeah.
Mm.
Zile siku kwanza, alafu na take it 'cause wajaka tuko na pia tuko na rusha sei kwa bungu, eh.
Mm. Mm.
But si tulianza kubari before nyinyi.
Mm.
Mm.
But yenyu ndio ilikuwa gati interesting. Ilikuwa hata kabla rayati dedi jo.
Hata ilikuwa ni serious jo.
Mm.
Na time inapelekwa jo kwa forest jo.
Yeah.
Mm.
Nature ndio idecide ka raya itaishi ama.
Kwetu ukipass
Yeah.
Alafu sasa ukipata raya zenye ziko na beef na wewe you guy.
out, umepass away.
Eh?
Ajipata karibu na kahaina.
Eh? Ai, you guy usicheze jo.
So pale ile vumbi ya pale Lang'ata, unajua wakichimba alafu wakirudisha nini hiyo mchanga.
Yeah.
Huko like hii vumbi inanichapa, haina watu.
Mm. Ai, ai, eh?
Because unajua huo recycle.
Eh.
Ikijaa wanakata nini? Wanasema hii area hawaziki watu. And then wana move, wanawaambia sasa these are the new places. Of course,
So raya zingine zinafukuliwa sasa.
Mm.
yes, yes.
Mm.
Wenye zishakuwa
Alafu hizo bonds zinaenda wapi?
you get.
Yeah, 'cause naweza taka kujua. 'Cause, unajua ni swali sijaijiuliza, 'cause mimi hujuaga
Okay. But hata sijaifikiria hivyo pia.
Mm.
juu kama majuu napataga raia ina visiting the grave site like every blah blah blah.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
So mimi kwa nafikiriaga gava at least maiti inaishi free.
Mm.
Hata maiti haishi free.
Hakuna cha bure you guy.
Azi.
So kama lease ni paia, si ndio?
Mm.
Mm. Mm.
Unailipia kaa posta.
Mm-hmm.
What happens ile time haumjalipa? Raia itafukuliwa tu ama?
Si ndio you guy?
Yes, ndio.
Yeah.
Si hiyo kaburi inauzwa?
Yeah.
Hiyo shimo you guy.
Lakini si aona na deal na hiyo maiti waipeleke kule wanaipeleka.
Eh?
Ama wanakudungia wanakuambia buda kuja uchukue.
Zii, kwanza sio ukitaka kukosana na wase wa Lang'ata vizuri.
Mm.
Hebu enda, unajua kuna kaburi natafuta, tulikuwa tumezika hapa, you guy utafukuzwa.
Mm.
Unatafuta na nani?
Unakuja kutafuta nini kwa maiti? You guys wanatoaga za ovyo.
Mm.
Pale hakuna kufufua mambo.
Because mnaendaga mlikuwa mmeacha hapo Njoroge.
Yeah. Yeah.
Mnaenda vizuri. Anniversary you guys. Mnapata Mutiso the same spot. Unarudi kwa ile raya. Juu hiyo raya inaishi tu hapo.
Yeah.
Hiyo raya unajua inaishi hapo.
Yeah.
Wage nafua nguo na inaanika tu hapo nyuma. Juu hiyo keja iko tu katikati ya magrave. Mwambie, tulikuwa tumeacha kaburi hapo.
Sio jaweza kutolea gari. Eh? Unajua kutolea gari. Eh. Nini Njoroge alifufuka.
Huyu mwenda zake huyo.
Akaenda, si uchike, akaenda zake.
Mwenda zake.
Akaenda zake huko binguni. Sasa kuna Mutiso bado case, bado faili yake ijaangaliwa. Mutiso iko hapo jo. Oh. Hiyo ni nini? Alafu sasa hizi raya zimestrike au fanya nini? What's their duty? 'Cause me I didn't ungeniambia?
'Cause ukienda LANG'ATA, of course si nyinyi mnakuanga in charge of kurudisha mchanga ama kudig.
Yeah.
Watu wengi, 'cause unajua pia pale kudig, you don't know where to do that. Nyi mkienda kwa allocated spot, hizo
Mi uko nafikiria
Kuna kuga na mashimo ya.
raya ndizo ziufanya hivyo. Alafu siku hizi kuna wale watu wana protect the casket.
Yeah.
'Cause kuna raya baadaye ziukam zinachimba, zina rob off mwenda zake. Kama ulikuwa na suti kali, njumu kali, sijui nini, kuna hata uanga na mbota, I don't know, vitu kama hizo.
Yeah. Oh.
So na pia hizo coffin pia ziuchimbuliwa, zinakuwa resold.
Yeah.
Kama umeenda pale na stainless steel, hiyo ni almost meter.
Oh. Okay.
So kuna ile concrete huweka just before wakifika halfway kwa mchanga, wanaekelea slab na mwago concrete, then wanamalizia na mchanga hiyo space ingine. So those dudes, that's their job sana sana.
Yeah.
Yeah.
'Cause niona kuna raya yako ilikuwa nini? Ilikuwa imetoa zile za Ian ati those employees had grave concerns about their salaries, eh?
Yeah.
Okay, you guys. So
Yeah, actually vile nasema wanafufua wanaopitia.
yeah, jo. So lakini lazima tuulize hii raya unajua ilikuwaga mchungaji. As mchungaji ushai before kuwa mchungaji uliwaifikiria kuapply for a job ya kwenda kwa place ka kaburi? Wewe unafikiri ungeweza?
Zi yenye nishaijaribu, ilikuwa kuna raia ilikuwa inaitwa Muriuki, ilikuwa inafanya kwa Kanjo.
Kusikia mimi singeweza.
So kuna time ilituambia kuna opening City Mortuary, you guy. Kuna raia zilijaribu kuenda lakini zote zilidunda. But ya kuchimba makaburi sijawahi.
Najua alafu jina Muriuki ni ambaye amefufuka.
Yeah.
Juu Korioka is to rise up.
Oh, 'cause me of course kuna hiyo story dudes hujuaga juu yangu vile nilishai mi na best yangu fulani tukiwa kampo, tukua dude tuliambiwa na raya fulani ilikuwa imewaka full time, tuambia jo kuna opening Chiromo mochari. So we were supposed to start that fateful night. So that fateful night, you guy, mi nilikuwa naishi ilikuwa ni hall 13. So kuna vile ungeteremka from hall 13 ukienda Chiromo hivo, nianza kuteremka, kulikuwa kana kachiromo bridge fulani, kikakanyaga hivi kanalia baba baba, nikachuma hivi keta ndai zinazapitia juu bla bla bla. Nilifika hapo hizo chuma zikanishtua, nikasema kaa hizi chuma zinanishtua, maiti ndio nitaweza.
Sembuse maiti.
You guy, nikarudi. So best yangu anaitwa Norbert.
Hiyo ni kazi ngumu, eh?
That dude went, you get, and he said he had the longest night. Alafu ilikuwa kabla Uber. Ya siku hizi, siku za Uber unaweza ita Uber alafu jitoe kwa noma. Kwa sasa alikuwa anashindwa atatembeaje back to hall 13. You get a distance.
He had no bats.
Yeah, man. So what happened, this dude said that that day there were actually two twin girls walikuwa involved in a car accident, waliletwa. Alafu ati moja madem alikuwa amegongwa vibaya mpaka kuna vile like macho zake zilikuwa loose. So igawache hii raya imekuwa ikiwa kwa mochari jo ianze ku so hizo raya zina makigi jokes juu macho moja ilikuwa loose, ikaitoa alafu ikaiangusha jo. Huyo msee alisema that ilikuwa the longest night, you guy. Inaitagwa desecrating the body, desecrating the dead.
Alafu
Hati ilikuwa siku refu, ilikuwa long night. Ilikuwa tu kwa kona iko yeah, you get. Mpaka ikanini. So hiyo ilikuwa like the closest ile Nishai come to working in a mortuary.
Mm. Mhm.
Hiyo ilikuwa like back in them days, but after hapo sijai nini. But pia imenikumbushaga vile ikikam to story za kuzika, of course maocha kwetu inakuaga ni raya zinakunywaga tuna digingi like the night before.
Mm. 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 Mm.
Yeah, so raya zimekunywa chang'aa, yeah, zinabaki zimenini.
Mm. Mm.
Na nyinyi kunakuagaje?
Sana sana sisi kwetu ni pia the morning. Yes. That fateful day.
Yeah.
Ngware yake ndio raya zinakam. Of course kuna, it's a ceremony of its own. Inakuanga ni ujamaa, they are not paid.
Yeah.
Ni right yao, as in kwetu mavijana ndio hufanyanga those kutayarisha where you're going to be laid. So waurauka ngware pale and they do those honors.
Oh, okay.
Which naonanga ni fiti, lakini usijaribu jo ukosane na hizo raya.
Oh.
Ambacho chochote ambacho wanaitisha, you guys just provide.
They're in control.
Kama wanavuta fegi sawa. Kama diet, unajua sana sana wacheki sana diet. No provide ya two equipments enough.
Oh, okay. Yo waga nini? 'Cause hizo raya zikiamua kustrike, 'cause sisi inakuwaga hivyo, hiyo nini inachimbaga usiku, wanakunywa chang'aa, you just make sure they get whatever they want and they nini, otherwise inaweza kuwa the next day. I think si tunakuwaga na hiyo deadline, 'cause sasa nyinyi the fateful morning, damn, that's too close.
Ah, si tumezoea.
Yeah.
Hata kanyeshe, you guy.
Mm.
Hata kanyeshe, katent kanaletwa hapo. Juu wanakuanga sect sana. Na pia hizo raya pia siku hizi ziko rada. Pale kwa nini? Kwa barrio. Sa kwa service, the service now. So kuna kuanga na ule msee, I don't know kama ujakani mko na msee hurudisha vote of thanks.
Yeah.
Wanakuanga hapo na siku hizi wanangoja kusikia kama wanatajwa.
Yeah.
Mm. Lazima wapatie, by the way, lazima wapatie big up.
You guys jo. You guys jo, kama kuna big up you guy.
Lazima wapatie. Juu unajua ni kazi kama ya bure hivi. Mm. Ni kazi kama ya bure hivi, so lazima wapatie big up. And then unajua kuzika raya si rahisi.
Kama yeah, hata kuchimba si rahisi.
Mm.
Yeah, najua kuchimba.
Na ni for free.
Mm.
Yeah, kuza wachajigi.
Mm.
Acha jigi.
Ah, but nyiwe pia wabaia changama.
Nini ni dishi? Sana sana ni dishi na do ya sigara. So sana sana juu the nini smokers sana sana Kenya wanaenda wakireduce.
Yeah. Oh, do cigar.
Ama sijui ni kitu nimekaa nikirealize. So hiyo do ya sigara inaweza kuwa ni wanaweza gawana ama by those actual cigarettes.
Oh, okay.
Yes.
I didn't know, man. But at the end of the day, life's for the living, so live it.
Mm.
Sindio?
Mm.
Yeah, yeah.
Oh, you better off dead. Alafu kabla tuhepe, acha tukumbushe jo, kama hujachukua tikiti za hii raya sio ya kawaida jo.
Mm. Mm. Make sure jo umezichukua haraka haraka.
Chukua tikiti jo.
Raya za huko hivyo cemetery jo, chukueni mkuje tujibambe. Na tulikuwa tunabonga na Ian bado. Hawakitaka kudemonstrate next time, watu wetu mchanga you guy. Kisha chimba kaburi, hiyo mchanga ya kuzika mnaenda nayo.
Aje.
Mm. Hiyo ni maandamano tosha you guy.
Oh. So hakuna mchanga ya ku.
Hakuna mchanga ya kuzika you guy. Shimo iko na mnaambia kujeni mzika na Sakaja. Mkanyaga. Sasa watu wanakuja kuzikana ndio watademonstrate.
Yeah.
Sasa tutaacha sanduku namna gani?
Yeah. Yeah.
Leo watakuwa hapo LANG'ATA Road. So kama wanataka kudemonstrate ama kuprotest, that's the best way.
Yeah. Yeah. Na vile mchekiraiko na za ovyo jo.
Yeah.
So tickets to Rapcha the Scientist Live, Ronan Cut 3. Yeah, cheki jo. Link in the description, sindio?
Yeah.
Yeah.
Iko Nini.
Iko nini?
Ekonana.